Diamond hajaanza leo.
Amevaa wigi.
Angalia kwenye Zilipendwa alivaa nini?
Yes, ni Rich Media tena. Of course tuko na Dr. Ruhana. Nimekuwa nikitia bidii kuzungumza ama kukuletea exclusive interview ndani ya Rich Media nikiwa Dr. Ruhana, na tumekuwa tukizungumza, na by the way sijakutana naye muda mrefu kweli kweli. Nikasema nimtafute leo nije ofisini kwake, kilingeni kwake, makao makuu yaliyopo hapa Kimara Bonyokwa. Of course wateja wako wengi kweli kweli, nikasema niweze kuzungumza naye aweze kutuambia kinaga ubaga kile ambacho kina trend, nikasema nimsogezee, na yeye mwenyewe amesema kwamba na mengi ya kuongea na watazamaji wa Rich Media. Kwanza Dr. Ruhana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe, vipi hali?
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Naona mambo sio mabaya huko. Mambo mengi kweli kweli. Wateja kwa wengi.
Sheikh Ubize, unajua ukiamua hizi kazi za uganga hatufanyi kwa sababu ya biashara, tunafanya kwa sababu ya kusaidia watu.
Yaani of course kwamba ni wito ambao umeitwa.
Ni sawa sawa na kazi zote za dini, kuwa mchungaji, si kuwa shehe.
Ndio.
Wewe ukiamua kuwa shehe, kuwa shehe. Ila mimi sio shehe, mimi ni mganga wa kienyeji.
Wewe uko direct kabisa.
Ehe, mimi ni mganga wa kienyeji. Ehe, sasa kuna mwingine anakuambia mimi bana, mimi ni shehe nasoma dua lakini ndani na matunguli. Wewe sema tu mimi ni mganga wa kienyeji nasaidia watu.
Nguli ya moto.
Ehe, kwa sababu kuwa shehe akukufanyi kwamba wewe ushindwe kumtumikia Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu ni wito na kuwa mganga ni wito. Uganga ni karama ambayo umepewa Mwenyezi Mungu ili usaidie watu. Sasa wewe kama unaona kwamba hauwezi kusaidia watu, acha. Anaelewa vizuri, lakini kama unaona na hofu ya Mungu kusaidia watu, kwa sababu ili usaidie mtu lazima kwanza uwe na upendo, uwe na moyo wa kupondeka pondeka. Lakini watibabu wengi hatuna moyo wa kupondeka pondeka, shehe wangu. Ehe, hatuna huruma. Sasa usipokuwa na huruma huwezi kusaidia watu.
Noma sana.
Shehe.
Sasa Dr. Ruhana, kubwa zaidi ambalo nimekuja hapa kuweza kuzungumza na wewe, makao makuu yako yapo hapa Kimara Bonyokwa, na nimepata comment nyingi, watu wamekuwa wakipona, wanatuma comment zao, bwana mganga anapatikana wapi? Nimekuwa nikwambia Kimara Bonyokwa anapatikana pale. Dr. Ruhana amekuwa akiwatibia watu wengi na watu wamekuwa wanapona, shuhuda ziko kwenye comment, watu wanafurahi sana, wanasema kwamba huyu ndio kiboko ya tazi. Noma sana. Sasa nimekuja hapa kuzungumza na wewe mambo ambayo yanatrend sana katika mitandao ya kijamii ni swala zima la msanii Diamond Platnumz kuvaa wigi. Watu wakasema kwamba pengine kuna maagano ambayo yameingia. Uliweza kutuambia hapo nyuma kidogo kuhusiana na maagano yakitokea, ambao unakuta mtu anatoa hela, anawapa hela watu, ni kama maagano yake, of course ni kama kafara zake ambazo anazifanya. Sasa jambo ambalo limetokea kuvaa wigi kwa msanii Diamond Platnumz katika nyimbo ya Happy, nikasema nizungumza na wewe, una kipi cha kutuambia? Je, kuna maagano miko? Utueleze kinaga ubaga kile ambacho kimetokea.
Shehe, kwanza wale ni wasanii, si ndio? Na wanasema usanii ni ujue creativity vitu yani, si ndio? Uwe mbunifu. Sasa kwenye masuala ya ushirikina, cha kwanza kabisa ni siri kwanza. Uende akawa ni maagano, kwa sababu tunaona kina nani anajiita si Uncle T. Atoe ile neno uncle aitoe, abakize tu T. Ile neno uncle aitoe, kwa sababu sio kwamba wajomba wote tuko kama yeye. Sio vizuri, wajomba wote wako tofauti. Yasa neno Uncle T ile atoe uncle, abakize tu T. Tumjue kabisa kama ni Teo, kama ni Tausi, kama ni Tunu. Anayo vizuri, kama ni Telesia. Basi ishu ya maagano ina mambo mengi sana. Ehe, kwa sababu kuna watu ambao wanapewa maagano kwa mama zao wazazi. Watu wamepewa maagano kama wenzetu. Sitaki kuongea mengi sana, wenzetu hawa Arusha wanajijua wenyewe. Ukikutana na mtu anajiita kwamba manka, kuweni makini nyinyi wanaume ambao hamjaoa. Ukikutana na mtu anaitwa manka, kuwa makini kwa watu kama hao. Hao ni watu kwenye familia kwa wabeba maono, wabeba maagano. Ndio unakuta kaka zao wanalala nao. Unaelewa vizuri shehe? Ehe, kwa hiyo ni maagano. Maagano yapo aina nyingi sana. Wapo ambao wanalala mama zao kila mwisho wa mwezi. Wapo wana maagano ya kuchinja wanyama, wapo wana maagano ya kutoa makafara, wapo wana maagano ya kutokuoa. Wapo wana maagano ambao akioa hawezi kufanya mapenzi, tendo la ndoa na yule mwanamke.
Acha basi.
Sasa kuna haja gani ya kuoa mtoto wa watu kama huwezi kumuingilia? Wewe unamuoa mtoto wa watu kwa maisha yao, hauwezi kumuingilia, kuna haja gani ya kuoa?
And of course kuna movie moja nimeona The Big Boss hapa Tanzania ya movie ya Clam, kama sijakosea, maagano yanaingia I mean Matula kaka yake na Divoice, kwamba yule atakuwa ameoa lakini asifanye mapenzi ya mwanamke yoyote, kwamba anafanywa na mashetani.
She, maagano na mambo mengi. Ndio maana unapomwona na mtu ana hela, Ukiweza msifie, ukiweza usitamani, kwa sababu
Lakini hali yake ngumu sana usiku.
kuna mambo mengi sana kumiliki hela.
Ndio tuambie, of course hata magano aliingia Diamond kuvaa wigi imezua gumzo na ime take over sana.
Ehe. Ni masuala ambayo watu wengi sana wanafanya, lakini ni siri.
Tuambie sasa, watazamaji wa Rich Media natamani utuambie, maana umekuwa ukituambia ukweli.
Ni kweli. Sasa
Tufafanulie, usitufiche. Dr.
natamani siku sawa, natamani tupate siku moja ili tuyaelezee kiundani zaidi hili swala.
Luhana. Tupe kwa ufupi tu hapa.
Unaona mfano kama Diamond hajaanza leo.
Amevaa wigi.
Angalia kwenye Zilipendwa alivaa nini?
Hivi kikuku. Ah, kuna video gani sio kikuku.
Kuna video alivaa kikuku, kuna video ambayo Harmonize alivaa sketi. Watu wakasema ni ubunifu.
Billnass alivaa sketi.
Walivaa sketi. Kuna vitu vingi.
Tuambie.
Kuna vitu vingi kwa sababu unaona mfano kama mimi nikisema nikuitie jini ufanye nalo labda maagano.
Tajibu nalita.
Ehe, ufanye nalo ni maagano. Sasa ni wewe mtakubaliana mikataba yenu wewe na kile kiumbe mtakubaliana nini, mtakubaliana nini? Lakini kwenye maagano kuna mambo mengi sana. Ehe, ndio maana unaona kama kuna watu wengi sana wanapata shida kwenye mahusiano. Sasa huwezi kujua kati ya mwanaume na mwanamke ambaye amekuwa maagano au walikotoka wazazi walikuwa maagano. Kwa hiyo mtu atumia nguvu nyingi sana kuendesha mapenzi. Na kuna mtu ameenda kwa waganga zaidi ya watano, anamtaka amrudishe mke wake lakini imeshindikana.
Ni maagano.
Sasa lazima mganga awe ana macho ya kuona kwamba je, hawa kuna maagano yoyote yalishakufanyika? Je, huyu mwanamke alishakufanya maagano gani yoyote? Mwanaume alishakufanya maagano gani yoyote yale? Vinginevyo utachoma dawa kila siku. Lakini mwanamke atarudi.
Unataka kuniambia kile ambacho amekivaa Diamond wigi kwenye nyimbo ya Happy ni maagano?
Yanaweza akawa ni maagano.
Sema anaweza, tuambie ukweli. Usitufiche, watazamaji wa Rich Media nataka utuambie. Wewe mwenyewe umesema kwamba unajiganga na unasema ukweli kila tatizo ambalo linatokea. Unaweza kuzungumza swala zima la Diamond kugawa hela, ukazungumza kiunaga ubaga, watu wakaelewa. Comment zilikuwa nyingi. Dr. Luhana, usitufiche bana.
Nadhani kila Jumamosi na Jumapili ninakuwa na siku ya kufanya matambiko kwa sababu ya watu. Ninaomba panga Jumapili moja uje.
Jumapili. Kwa maana kesho.
Moja uje. Ni kesho. Tena kesho matambiko ya kesho nayafanyia Bagamoyo.
Acha bana.
Kwa wale wa Dar es Salaam, wale wa Oman, wa Dubai, wa Marekani, wa nchi mbalimbali.
Mambo kwa ushahidi.
Wapige simu mapema na watume sadaka zao mapema. Tuma picha, majina yako na kabila lako na asili yako, ili na wewe uwe kwenye listi ya watu ambao wanavunjiwa maagano, kwa sababu katika kitu kinaumiza watu ni maagano.
Kwa hiyo kuna muda watu usiku ukifika wanaona tabu.
Shehe, omba Mungu kipato ulicho nacho urizike nacho. Ndio maana kuna mtu kimdhulumu hata shilingi 500 ambayo amekupa yeye, yani mtu amekutuma kitu afu ile hela yake chenchi yake ukaila bila kumwambia, anaweza akakufunga shilingi 500 tu akakufunga. Ukajiuliza huyu mtu ni tajiri, kwa nini anifunga sababu ya 500? Shehe anajua ile hela anaipata kwa uchungu kiasi gani,
Atake atumie mwenyewe.
atumie mwenyewe.
Au mgenza akakupa, baadaye kutoa unagongwa na gari. Tayari ushakufa.
Shehe, kumiliki hela ni siri. Kumiliki hela ni siri, na haya mambo lazima uwe na roho ngumu, lakini hela zipo. Hela zipo. Mimi watu wengi ambao nimeonyesha njia, kwa sababu nini? Kwani changamoto nini? Si njia tu. Mtu anakuambia na shehe wewe kwa nini unalipaje unaonyesha utajiri wakati wewe sio tajiri?
Kubwa ukubaliane.
Shehe, kutokana na vitu nilivyo mimi siruhusiwi. Natamani mwenyewe niende kwa mtu ambaye anajua, sasa wengi hawajui. Ili na mimi anitengeneze na mimi nifanye nipate hicho kitu, lakini hajui.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi ni system tu ambayo nakwambia tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa, tayari wanakupa. Lakini pesa zinatakiwa wewe mwenyewe uamue. Na sasa hivi huwezi kupata pesa kama una pesa, kwa sababu kuna makafara, kuna matambiko, unapata matambiko unafanya vipi? Mtu anakuja, bana shehe, nataka nipate hela za majini. Unafikiri majini anatoa hela ovyo ovyo? Sikia mtu angekuwa tajiri. Hela za majini ni ngumu. Lazima utulize kichwa na lazima ukubali kufuata masharti yao. Hakuna kiumbe kinaweza kukupa pesa hivi hivi.
Kwa hiyo uliweza kutuelimisha hata juzi kati kwamba unaweza kupata pesa lakini zikawa nazo za maagano, ni za kugawa tu.
Unaweza kupata pesa.
Kote kote unaweza usipewe, unaweza mtu asitoe au unaweza mtu anaweza akatoa, zote ni maagano.
Mtu kuna mwingine atoe hela yake kabisa. Kuna mwingine kwa ndugu atoe hela yake.
Kwa ndugu anasaidia watu wengi, ndugu atoe.
Yaani ndugu hatoi hela yake.
Ila wengine anasaidia.
Mimi nawasaidia.
Inatokana na nini hiyo?
Kuna mwingine hela zake anafanya tu mambo yake yote tu, lakini mkataba wake ni wa maisha, yani umri wake baada ya miaka mikisha miaka 45.
Hata hizi movie of course zinatuelimisha kidogo.
Ni vitu ambavyo vipo. Yaani kwanza na fly kutokana wenzetu Ulaya wako walikuwa nje ya muda, lakini na sisi ndio tunaanza kuiga hayo mambo. Hizi sanaa movie tunazoziona wapende sana kufuatilia watu kwa sababu ni maisha ambayo yapo. Kwa sababu ukizungumzia unga wa msukule ni vitu ambavyo vipo. Ukizungumzia mafuta ya kampuma ni vitu ambavyo vipo. Na vipo kwenye movie watu wanaviongelea. Anaelewa vizuri she.
Ndio.
Katika vitu vingi sana hivi vitu vinaelezewa sana kwa sababu ni maisha ambayo watu yapo na watu wanaishi nao.
Tunaishi nayo.
She, uchawi upo. Watu wanarogwa usiku na mchana, watu wanafungwa usiku na mchana. Watu wanatupiwa majini. Una umekaa vitu vinatembea tu. Shanga vitu leo kesho leo kichwa, kesho tumbo, mgongo, miguu, nini. Ni vitu vinatembea tu.
Kwa hiyo kumbe hatari,
Kuna vitu kama vijakukuta wewe hauwezi kuelewa, lakini haya mambo yakishakukuta ndio unaweza kuelewa. Kuna mtu kimwambia masuala ya uchawi, masuala ya Freemason, masuala ya matambiko, hawezi kuelewa. Kuna mtu anafungua kizazi, sio utampa dawa atakunywa mpaka basi, kumbe shida yake itakuwa afanye tambiko tu.
lakini ni maagano.
Maagano yameingia. Kwa kwenye swala la maagano limebeba vitu vingi sana swala la maagano.
Kwa hata kile ambacho kinatukuta master wetu hapa, kuna wengine wanasadiki kusema kwamba ni mashoga, pengine hapendi, ni maagano mengi.
Ni kweli, kwa sababu wewe umeenda unataka pesa, umeambiwa mimi nataka uue, bana mimi siwezi kuua.
Nani hapa Tanzania shoga?
Wapo wengi tu, nataka uue, siwezi kuua. Inatakiwa ufanye kafara za ajali, siwezi kufanya kafara za ajali. Basi inatakiwa uwe ukae baada ya miaka, wanaua sehemu moja inafanya kazi sehemu moja.
Huo unaliwa tu.
Wanaua sehemu moja inafanya kazi sehemu moja.
Moja. Watazamaji hapo watapiga mstari.
Watapiga mstari. Sasa kama ulikuwa ni mwanaume wameua sehemu moja ikafanya kazi sehemu moja, sasa wewe utajua mwenyewe.
Haya. Of course watazamaji wanataka kufahamu maagano, pengine wanataka waachane nao maagano, warudi kwa kama binadamu wa kawaida. Una kipi cha kuambia watazamaji wa Rich Media kwa Dr.
Shekhe, nikifanya hivi kikisu, si ndio?
Ume ni kisu.
Hii ni fimbo. Nikifanya hivi, si ndio?
Visu vya kafara.
Alafu nikarudishia. Nimefanya nini? Umeelewa namaanisha nini?
Elewa, tuambie.
Yaani ninaweza nikafungua ikawa hivi na ninaweza nikafunga. Kwa kila jambo ambalo unaweza kulifanya kuna njia ya kulifunga. Mungu ametupa uwezo mkubwa sana. Kila shida ina mlango wa kutokea. Yaani changamoto yoyote hata kama itakuwa ngumu kiasi gani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taaluma ambazo ametupa kuna mlango wa kutokea. Swala lako lolote lile, hata liwe gumu kiasi gani, kwa mamlaka na nguvu ambazo Mungu ametupa kuna mlango wa kutokea.
Ndio.
Kwa kila swala lote linawezekana chini ya uso wa dunia.
Noma sana. Kikubwa tu namba tumepitisha hapo chini na watu wamekuja wamekuwa kutafuta sana.
Ya, nashukuru Mungu watu wananitafuta sana.
Na wanapona.
Na kama watu nje ya nchi ndio ambao waendelee kunitafuta sana, kwa sababu mimi kuna muda natenga wiki moja wiki mbili mimi nafanya kazi za nje tu.
Tumeshuhudia hata mtu ametoka nje, Mkenya amekuja hapa Tanzania na amepona.
Sio huyo tu, hapo ambaye ametoka Mozambiki, wapo ambao ametoka Dubai, yupo jamaa katoka Marekani majuzi tu alikaenda kwenda hizi mambo za mambo ya utajiri tajiri haya.
Ndio.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hatari sana.
Sio mimi, kilichopo ndani yangu, siwezi kujisifia mimi, mimi si lolote. Yaani mimi ni mjinga mmoja tu. Ukiona mganga anajisifia kwamba mimi ndo, wewe ni nani?
Unatenda tu kwa vitendo.
Wewe unatenda, yani watu wanakutumia wewe unafanya miujiza. Ndio maana mchungaji au shehe anajisifia kwamba nikimsomea mtu dua anapona, akajia anajimwamba fai. Mimi wewe namuona kwamba hana karama huyo, wala hana hofu ya Mungu.
Wewe mwenyoka, wewe mwenyoka.
Ya, sio mimi. Ni kilichopo ndani yangu. Mimi ni kama wewe tu.
Kubwa sisi tumekuwa tukizungumza na watazamaji na umekuwa ukiwaambia ukweli. Na kila siku wakumbushe namba yako bwana. Watu wanasema kwamba Dr. Luhana vipi tena namba yako eh?
Namba yangu ni ile ile ya simu.
Na tuambie watu wa nje unapatikana kwa namba ipi?
Watu wa nje jumlisha 255 7 68 24 77 10 07 68 24 77 10. Lakini neno langu ni lile lile kila siku, tupendane ndugu zangu.
Tupendane.
Mimi nikikupenda wewe siwezi kutamani wewe unapitia shida.
Acha bana.
Watu tupendane, tuwe na umoja na mshikamano.
Kuna muda unaweza kuwa na jambo unatamani kumwambia mtu, lakini huwezi kumwambia kwa sababu hana upendo wowote na wewe.
Ndio.
Ndio maana hata kama ni mtoto katika familia, ili akwambie siri zake, mambo yake, ni lazima umvute, uwe na upendo naye.
Na uwe na upendo naye.
Hata kama ataenda huko atafanywa vitendo vya ajabu, atakuja kukuambia wewe mama, mimi nimefanywa 1 2 3. Lakini kama wewe ni mkali, anaweza kafanywa vitendo vya kikatili na asikwambie.
Hatari.
Kwa ni lazima tuwe na upendo na umoja na mshikamano. Mimi namba yangu nipigie simu muda wowote.
Hata saa za usiku.
Nipigie, ukiona sijapokea tuma meseji. Nisipokujibu leo nitakujibu hata baada ya siku 3, siku 4, siku 5, lakini nitajibu. Unielewa vizuri? Siwezi kuacha kujibu kwa sababu mimi nimeamua kuwatumikia nyie. Mimi ni mfanyakazi wenu. Wewe una matatizo, mimi ni mfanyakazi wako, inabidi nitafute nikusaidie. Siwezi kuvimba sawa, kweli hela ninayo. Ni kweli hela ninayo ya kula, hela ya kula zipo, lakini sasa kilichoko ndani yangu nataka kifanye kazi.
Umeiona. Kwa maana uko katika wito.
Lehe, ni lazima watumikie watu. Anakuja mtu anaumwa, shehe, unafanya nini? Na uwezo wa kumsaidia unao.
Comment zimetiririka sana, watu wamekuwa wakikushukuru sana kwa kile ambacho unachokifanya Dr. Ruhana. Nimetumwa niweze kukwambia kwamba wanasema asante.
Basi mwe nasema asante, asante sana. Mungu awabariki. Shehe, naomba nimalize na jambo hili.
Ndio.
Ukiona umeenda shule kwa kuta mwalimu anaumiza watoto, hana wito na ile kazi. Ukienda hospitalini kutibiwa, kwa kuta daktari anakujibu hovyo hovyo kama anakufokea, hana wito na ile kazi. Anafanya tu kwa sababu ya kupata pesa. Ukienda hata kama ni kituo cha polisi, maaskari mbona waadilifu na hawana shida. Ukikutana na askari ambaye anakujibu kama anakufokea, ni yaani unakuta labda umeenda kumwangalia mtu lakini anakujibu kama vile yani anakuona kama vile si wewe ni kitu gani. Hana wito na ile kazi. Lakini akiwa na wito na ile kazi anajua kwamba wewe na yeye ni kitu kimoja tofauti, ni vitu vidogo tu. Yeye amesomea sheria kutulinda sisi, wewe hujasomea. Hayo vizuri, lakini sote ni kitu. Yule anaweza kaumwa pale akakosa hata mtu wa kumsogezea uji, wewe ukapita sehemu kumsaidia.
Ndio.
Ukienda ofisi yoyote utakayoingia, watu wakakupokea kwa dharau, hiyo ofisi hawana wito na ile kazi, wanafanya kwa sababu ya pesa. Lakini ukifanya kitu unachokipenda na ukawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, wallahi utafanya kwa weledi mkubwa sana, kwa hofu ya Mungu. Anaelewa vizuri shehe? Kwa watu tupendane.
Ndio msemo wako na.
Watu tupendane.
Hatari sana.
Ila dunia hii usipokuwa makini itakushangaza na vitu vingi sana. Kwa sababu watu wanauana nje nje, watu wanafanyana husda kila siku. Kwa usipokuwa na wazo la kuchukua hatua, ipo siku utakuja kusema shehe alisema.
Sawa.
Shehe mtu anasema uchawi hamna, na kila siku nawakaribishaga waje ofisini waonyeshe mfano. Wewe ambaye una mtoto wako ambaye amekufa miaka 5, miaka 2, mwaka mmoja, una hauelewi kifo chake ukielewi, wewe nipigie simu nikuonyeshe namna ya kufanya, kwa sababu watoto wengi wapo.
Wote wanasema.
Wengi wapo.
Unaweza tukamtoa hata msukule kipindi kile tukaona.
Wengi wapo, wengi wapo, watoto wengi wapo wamechukuliwa misukule wapo.
Yes, of course, huyu ni Dr. Ruhana amezungumza kwa ukubwa kinaga ubaga kile ambacho amezungumza, basi natumai umekinata, na nikwambie kwamba anapatikana hapa Kimara Bonyokwa. Watu wamekuwa wakipona, shida zimekuwa nyingi. Mtazamaji wa Rich Media ni fundi kweli kweli. Mimi naitwa Presenter Richi, nyuma ya kamera yupo Abu the IT.